Ile ya kwanza ambayo ilitokea 76, waliipatia jina Ebola. Halafu wakati huo huo kulitokea outbreak katika kusini mwa Sudan. Kama mnakumbuka wakati ule South Sudan na Sudan ilikuwa nchi moja. So wakati huo ni nchi ya Sudan, lakini sehemu za kusini ambayo inakaribia Uganda.
Upande wa chini huku. Okay.
Pale pia kulitokea mlipuko wa ugonjwa ambao ulikuwa unafanana.
No.
Sasa hiyo virusi ilipofanyiwa utafiti ilipatikana kuwa kuna similarities nyingi, lakini kuna differences pia, kuna tofauti tofauti pia. Na kuanzia wakati huo kila kukitokea mlipuko wa ugonjwa wa Ebola walikuwa wanafanya utafiti, na mpaka sasa wanasayansi wamewahi kupata kama 6 strains.
Okay.
Yani hiyo virus ya Ebola kuna kabila au aina sita ambayo imepatikana mpaka hivi sasa.
Aina sita. Sita. Okay.
Kuna ile Ebola ambayo ni Ebola Zaire, halafu kuna Ebola Sudan, halafu kuna Ebola Bundibugyo, kuna Reston, kuna Tai Forest, kuna.
Okay. Sampuli nyingi hizo.
So Ebola Zaire ndio imetokea mara nyingi sana na tumepata information nyingi kuhusu hiyo Ebola Zaire.
Okay.
Lakini huu mlipuko ambao ulianza katika DRC hivi majuzi, mwisho mwisho mwa mwezi wa 4 kuingia mwezi wa 5, hii outbreak hiyo ya hivi sasa imesababishwa na ile strain ambayo inaitwa Bundibugyo.
Oh.
So ni Ebola virus. Ebola virus ni collective name, ni jina la kwa ujumla.
Yeah. La, kwa, yani ya ujumla.
Alafu kuna Ebola Zaire, Ebola Sudan, Ebola Bundibugyo, Ebola Tai Forest na kadhalika.
Okay.
So ya hivi sasa ni Ebola Bundibugyo. Na hapa ni wacha ni reiterate, yani nirudie kwamba Ebola si kama ugonjwa wa malaria.
Okay.
Unajua tofauti ya Ebola na malaria ni kwamba mpaka hivi sasa Ebola ikitokea inatokea kwa milipuko. Yani si kama malaria. Malaria iko kila wakati.
Iko ya.
Si kwamba kuna mlipuko ati alafu inamalizika, inapotea alafu inarudi tena.
Yani inapotea then inakuja ina.
Malaria ni constant. Tunasema ni endemic. Kwa lugha yetu ya kisayansi ni endemic.
Kisayansi. Okay.
Ebola huwa ile umaarufu wake ni kwamba inakuja, inatokea kama mlipuko, halafu inadidimia, inamalizika, halafu inaanza tena,
Inarudi tena. Ni ugonjwa ambao unarika.
inarika.